Walna salam mwana michezo mwenzangu, karibu sana katika Dimbani Live. Sisi tunakutana hapa kuzungumza mengi ya kimichezo yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Leo ni Alhamisi mwanana kweli kweli, ambayo tunaenda kutazama mengi sana ya kimichezo na tuna mambo mengi ya kuyajadili, lakini kubwa zaidi ni kuelekea Mzizima Dabi, Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unaenda kupigwa katika dimba la KMC manispaa ya Kinondoni. Utaizungumzia Mwenge pale Vinyago, na mchezo unaenda kupigwa pale moja kwa moja. Je, ni zamu ya Simba ama zamu ya Azam FC? Tutaenda kujua baada ya dakika 90 kutamatika katika mchezo huo ambao ndio leo mada yetu kubwa sana ya takribani Ijumaa zima hii tulikuwa tunazungumza kwamba tutatoka ndani ya studio hizi kwenda kuzungumza na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi, lakini pia mashabiki wa klabu ya Azam FC, tambo zao zikoje. Tukaipa heshima kubwa, tukasema heshima kwa mashabiki wa Mzizima Dabi, na hatimaye imeshawadia, tunaenda kushuhudia kile ambacho kinaenda kufanyika. Ni Jumatatu tu leo, Alhamisi zimesalia siku kama 3-4 hivi kwenda kushuhudia mchezo huo moja kwa moja. Nakumbuka dimbani inaanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Kwa hiyo leo tumeona tuitenge siku maalum kabisa kwenda kuzungumzia masuala hayo, lakini tunaanzaje? Tumeona hapana, tuanze kuwapa watu kwanza burudani ya ubongo. Tukirejea hapa, huenda wakachomane sindano vizuri kweli kweli. Waswahili husema kidile mwali chifika, na sasa kidile mwali ndio hiki hapa tunacho, manake mbiga ya mlugano, yani manake ngoma iko uwanjani, na sasa tunaweka ngoma uwanjani, twende tukazungumze mengi kweli kweli. Mimi ni mwanafamilia mwenzako Nasoro Dimoso, tuko hapa tunazungumza na wewe, tutapita sote kwenye mambo kadha wa kadha, lakini ujumbe wako nitakuja kuusoma kupitia namba yetu ambayo itapita chini ya runinga yako hapo moja kwa moja. Hivyo salia hapo ulipo, usiondoke. Lakini leo naanza tofauti kidogo, naanza na watu wangu wa filamu. Kuna nini huku? Nayo ni burudani, nayo ni sehemu ambayo ya kufanya wewe uburudike. Kwenye filamu kuna nini leo hii? Kwa dakika chache hizi tutapita hapa ili tuweke ubongo wetu vizuri. Tukirejea twende zetu moja kwa moja sasa kutazama Mzizima Dabi. Ndani ya nyumba nina mgeni ambaye naanza naye kuzungumza naye masuala kadha wa kadha. Kupitia Star TV kuna filamu nyingi huwa unazishuhudia, miongoni mwao ni Kijicho. Kijicho huwa kinapatikana hapa na tunatazama vitu vingi, lakini si hapa tu, lakini pia kuna watu wengine ambao wanafanya hiyo filamu. Ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana.
Afya yako ikoje bwana?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Ndio, ndio, ndio.
Kama unavyoniona jioni ya leo imetulia kwangu mwemwele tu.
Kwako Mwimwele. Yes. Mimi bwana huwa nafuatilia sana na kufahamu kazi zako zote ambazo unazitenda, lakini mtazamaji wangu pale angetamani kufahamu kwamba Dimoso leo amemtia nani pale kwenye kiti kile. Hiko kiti watu wanakiogopa kweli kweli, wanasema kiti cha moto, lakini wewe umekikalia bila shaka yoyote. Tukufahamu kwanza kwa majina na kazi gani ambazo unazifanya.
Yes, kwa majina kamili kabisa ya kuzaliwa naitwa Seif Shabani.
Seif Shabani,
Yeah, lakini jina langu la kutafutia ugali naitwa Mr. Bingwa.
Mr. Bingwa,
Yeah, always mimi ni mshindi tu. Yeah, lakini pia kwenye films tofauti tofauti natambulika kama Mwita pia upande wa Kijicho huko.
Mwita.
Yes. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Kwa hiyo unaigiza kama Mwita. Mwita majina ya watu fulani kule, kanda fulani inaitwa kanda maalum kule.
Yeah, ni kweli. Lakini pia kwa nafasi yangu ni kwamba walinivisha karakta hiyo kutokana na story jinsi ninavyotaka nifanye. Lakini pia sikukataa, mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Kwa hiyo nikaja nikavishwa nafasi ya watu wa Musoma.
Yes. Kigoma tumusoma. Ni watani nyie? Hamna utani hata kidogo.
Hapana. Hapana hata kidogo.
Hamshabiriani chochote kile.
Hakuna hicho kitu.
Kwa hiyo nikisema sasa hivi ututengeneze ubongo wetu tuhesabu kwamba wewe si mtu wa Kigoma, tujue mtu wa Mara, unaweza ukaingia hapo.
Yes, naweza nikafanya, lakini kwenye Kijicho director hakunipa nafasi ya kutumia rafudhi rasmi ya watu wa Mara.
Okay.
Kwa hiyo nimecheza kama mtu ambaye nimeelimika kidogo. Yaani ile nafasi ya kutumia rafudhi yao haikuwa na priority kubwa sana. Kwa hiyo naweza kuplay chochote nachonipa nikafanya, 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 nikafanya kwa sababu nafasi yangu mimi ni kuwa msanii na lazima nijifunze vitu tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo niko vizuri wherever.
Okay. Nyinyi wasanii mnakuwa mna vitu vingi kweli kweli. Muda gani mzuri ambao unaupata wewe ukisema kwamba unakaa chini unatafakari? Wasanii wa muziki wanasema kuandika mistari, na nyinyi si nadhani kuandika script zenu hizo. Wakati gani labda mnakaa na kufikiria matukio yale yanavyokuja kuyatengeneza, ni nini ambacho huwa kinawajia kichwani?
Muda mzuri wa kuumiza ubongo kwenye masuala mazima ya uandishi au ya kifikra huwa ni asubuhi.
Yes, asubuhi ni muda mzuri kwa sababu akili inakuwa haijachoka. Lakini ukitegemea ufanye uandishi jioni au usiku, I say hicho ni kipindi ambacho akili ishachoka. Kwa hiyo tunatumia sana nafasi hiyo asubuhi kufikiria uanze na lipi, ufanye lipi. Lakini mengi unayofanya lazima uwe tayari umeshaisoma jamii unataka uiandikie. Yes, kwa hiyo mara nyingi sana mimi kama bingwa unafanya sana uandishi asubuhi.
Bwana Bingwa, mimi ni miongoni mwa watu ambao nafuatilia sana hizi filamu za hapa nyumbani, lakini kuna vitu huenda vinanichanganyaga wakati mwingine. Kuna utofauti gani wa filamu unazozifanya na sasa hivi nimeona kumeibuka wimbi la kutengeneza nini maita hizi series, kwanza series hizi zina utofauti gani kati ya hizo filamu na hizi maita sijui series sijui nini na nini hizi?
Ni comedy au series ya tamthilia. Kuna filamu ndefu na kuna filamu fupi. Mfumo wa series ni mfumo wa kutengeneza vitu katika vipande, yani katika msimu. Na ndio maana ndani ya season kuna season 1, season 2, lakini ndani ya season kuna series, vile vipande, vile segment vya mfumo wa muundo wa story. Kwa hiyo tofauti ni kwamba unapofanya filamu fupi ni filamu ambayo hata uandishi wake inavyotengenezwa haitakiwi kuchukua muda mrefu mpaka imchoshe mtazamaji au ichukue kipindi kirefu. Lakini ukiandika series, kama unaandika series ni kitu ambacho mara nyingi huwa kinakuwa kimejifungua, na ndio maana utunzi wa filamu fupi mambo yake huwa hayana usiri, yani hichi kinachokuja mbele kinajielezea. Lakini ukiandika series inaweza kafunga fundo fundo fumbo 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 afu ikaja akafumbua mwishoni.
Mwishoni.
Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana katika uandishi wa vitu viwili.
Okay.
Yes.
Mtazamaji wangu, hii ni ndani ya 18. Mara nyingi sana segment hii inakuwa katikati ya kipindi chetu, lakini leo tumeona tuitoe hapo tuanze nayo kutokana na kile nilichokujuza kwamba leo tumetenga siku mahususi kabisa kwenda kutazama mashabiki wa wekundu wa Msimbazi pamoja na mashabiki wa Azam FC ambao wanaumana kwelikweli, na muda si mrefu tutatoka ndani ya studio hizi, tutaelekea maeneo ya A to C pale Kirumba ambapo shughuli nzima imeendelea pale kwenda kutazama nini ambacho wanakizungumza. Sisi bado tuko ndani hapa na bingwa Muda wote anakwambia siku zote ni bingwa na hakati tamaa, anaendelea kuwepo hapa. Okay, nimefahamu hiyo, kumbe utofauti wake ni huo.
Yep.
Na hawa wanaofanya comedian nao tunaweka kwenye kundi lipi?
Comedian hawa ni wacheshi. Lakini pia uandishi wa comedian pia ni mfumo ule ule. Unaweza kutengeneza story ndefu au fupi. Lakini mfumo wao mara nyingi huwa unatumia sana maneno. Kwa sababu comedy imebeba ni vitu viwili. The way unavyodress, yani na alafu pia unavyovaa character, labda umeweka kofia kubwa ama viatu ameinuka hivi, unajua huyu anataka umchekeshe yule anayekutazama. Kwa sababu pia tukumbuke kwamba katika watazamaji sio wote wana macho. Kuna mwingine ataona, mwingine atasikia.
Ndio. Yeah.
Kwa wale kuna wengine pia wanatumia comedy zao katika vinywa, wana maneno mengi, anaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo huyu pia anaweza akavaa vizuri, akadress, akapendeza, lakini akakuchekesha kupitia maneno yake. Kwa hiyo vitu hivi viko tofauti katika mfumo, lakini uandishi sasa mwandishi anaamua aandike comedy pia ya style gani. Anaweza akaandika ndefu, akaandika fupi.
Okay.
Anavyoamua sawa.
Kuna mahala pa kwenda kujifundishia haya kwa hapa kwetu nyumbani Tanzania, kwamba mimi nataka niwe comedian. Mfano soka, najua tuna academy zipo hapa, kuna sports center zipo, muziki tunajua kuna chuo cha Tasuba pale Bagamoyo, naenda kujifundisha pale. Sijajua filamu kwa ujumla wake. Leo mna sehemu ambayo unaweza kusema mimi Dimoso natamani sasa hivi ni kumchekesha bingwa mpaka bingwa acheke, lakini sina uwezo huo. Kuna sehemu naweza kwenda kujifundisha hivi nikafahamu?
Yeah, sehemu zipo. Kila tasnia ina vyuo.
Okay.
Kila tasnia ina vyuo kwa sababu uigizaji pia ni fani. Yeah, kila fani na chuo chake.
Okay.
Na hili kama mtaka ulibaini zaidi uki Google kila kitu kipo pale.
Okay.
Lakini pia kuna namna za kujifunza. Wengi pia tunajifunza tukiwa nyumbani kutumia simu, ndio maana kwa na smart. Kwa hiyo yote haya yapo kwenye mazingira ya kielimu na tuna haki ya kujifunza kwa sababu pia tasnia ya filamu inabadilika siku hadi siku.
Sawa. Bwana bingwa, mimi bado nasalia na wewe.
Yeah.
Umetupitisha huko, nilikuwa nataka kuweka tu akili yangu vizuri na mimi ni huenda ikawa nikatamani mkanishawishi nikaingia huko. Japokuwa hiyo kipaji cha mtu hicho sio cha kukichezea. Bingwa, sasa hivi najua kuna filamu nyingi umeziachia na watu wengi wanafuatilia kwa ukaribu kabisa. Labda mtazamaji wangu angetaka kufahamu katika filamu ambazo umezifanya ukiwa labda na kijicho kwanza kabla ya kwenda kutazama maisha yako mengine, na filamu gani ambayo unasema hii nilitenda na ulisimama kama nani ndani ya hiyo filamu?
Yes, tukianza na kijicho kwanza ni filamu Mama kwangu. Filamu Mama. Lakini pia nimefanya Filamu zingine tofauti tofauti, nimeenda Dar pia nimefanya kazi na wasanii wa Dar.
Okay.
Yeah, shoot kule. Lakini nimefanya filmu zinaitwa Hunter, nimefanya filamu yangu ya Dunia, nimefanya films ya Kimbembe, nimefanya Mkongo. Yes, nimefanya films ya Kitabu cha Uchawi. Yes, lakini pia nimefanya films ya Linda ambayo yenye hizi Kitabu cha Uchawi na Linda bado ni mpya kabisa, sijawahi kuziruhusu kuzirelease zikaingia katika watazamaji. Kwa hiyo lakini zote za nyuma nimefanya nyingi sana, nyingi sana, lakini kitu ambacho najivunia mpaka leo Kijicho.
Kijicho.
Yes.
Nataka nani kama waimbaji wakikaga hapo naambia niimbie.
Yes.
Sawa, mwimbaji anamwambia imba kidogo. Mcharaza naambia njoo nalo mwenyewe hapa. Hebu charaza hapo. Lakini kama ya mtu wa soka atatuambia vilabu alivyocheza nayo tutapita hapa.
Yes.
Na mimi ningetamani hapa kusikia sasa hivi jambo moja hivi unaweza kutufanyia kutuigizia hapa kidogo, alafu tukaona kwamba bwana huyu ndio bingwa ambaye tunaye hapa. Sasa ile kazi niliipiga pale.
Sawa, naomba nicheze na wewe sasa.
Karibu karibu. Niko vizuri. Hebu turudishe hapa. Yeah, niko vizuri. Twende, twende.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwenye maisha kila siku, hakikisha kwamba unapoamka asubuhi lazima upige mswaki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Kinywa kilichobarikiwa kinaanzana na harufu nzuri.
Ndio.
Yes.
Sasa baba, tatizo kinywa changu nikifungua kama sijapata kitu tumboni, sasa nitapigaje mswaki? Naweza nikanywa yale maji nikajua ndio msosi.
Hapana. Naomba nikufundishe vizuri.
Ndio.
Unapoamka asubuhi, lazima ukumbuke kuna watu wa kuwasalimia. Utamsalimiaje mtu wakati kinywa chako ni kibaya? Eh? Mimi mambo ya kijinga napokuwa nikitoa elimu yangu.
Basi. Basi bwana. Bwana mtazamaji wa Star TV, ndani ya 18 leo nimekwambia tunaanza kuutengeneza ubongo wetu vizuri ili kuelekea kwenye kutazama Mzizima Derby, nini ambacho kinachoendelea ndani ya nyumba. Na ndani ya nyumba ninaye mwigizaji huyu ambaye yeye anakwambia yeye ni bingwa siku zote, yeye ni bingwa wala huwa hashindwi, na hakika huwa hashindwi. Mimi nikiona mtu ana kipaji kama hivi, jasho langu huwa inatiririka kwa kufurahi kwamba yes, Tanzania tuko imara kweli kweli. Bwana, kuna kamsemo huko mtaani, kabla hatujaja kwenye kuangalia kwenye kazi yako zingine, wanasema wimbi lile la kwanza la filamu kipindi kile linaitwa likisimamiwa na watu kama Bongo Movie huko sijui nini na nini huko. Baada ya kuondoka Hayati Kanumba, mambo yakawa ndivyo sivyo, kama filamu imepatwa na ugonjwa wa dengerua vile, hakuna tena ambao wanafanya vizuri. Hii kauli ina uhalisia ndani yake kwamba kweli Kanumba baada ya kuondoka ushindani wa filamu kama umepungua.
Okay. Labda naweza nikajibu hivi.
Ndio.
Ninaweza nikasema ni kweli, lakini naweza nikasema sio kweli. Kwa nini nasema ni kweli? Kwa sababu kipindi ambacho Kanumba anafanya films, mfumo wa soko ulikuwa ni mfumo wa aina moja kupitia makampuni. Wengi walikuwa wanauzia kupitia masteps, kupitia makampuni tofauti tofauti, pilipili.
Ndio.
Sasa wale watu ambao ni wenye makampuni yao ndio walioleta hiyo system ya watu kuamini bila fulani huwezi ukafanya kitu kizuri. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu wao walikuwa na mtu wao kibiashara. Mfumo wa sasa hivi ni tofauti, maana sometimes nasema ndio, pia nikasema hapana. Sasa hivi watu wanauza sana kwenye mitandao. Kuna mtu mwingine ukimwambia chukua films peleka kwenye media, anakwambia hapana. Kwa sababu media inaweza kutoa milioni 1, 2, 3, lakini mitandaoni mpaka mtu apige milioni 40. Huwezi kuamini.
Okay.
Sasa hawezi kupeleka huku. Kwa hiyo soko la sasa hivi limekuwa. Lakini pia hata muundo wa tasnia umebadilika. Kipindi cha nyuma watazamaji walikuwa hawajafunguka akili. Ukifuatilia movie za zamani, wengi walivyokuwa wanacheza na sasa hivi ni vitu tofauti. Zamani udanganyifu ulikuwa ni mwingi sana. Ila sasa hivi hata ukiongea tu hautoi machozi, mtoto anasema huyu mbona alia wakati anaonyesha kama analia. Kwa hiyo hadi mtoto mdogo anajua filamu ikoje. Kwa hiyo filamu ibaki wazi. Kwa lazima tufanye kile kinachoendana na uhalisia, lakini hata mfumo wa soko umetanuka. Sasa hivi mitandao inauza sana kuliko sehemu zingine.
Kwa hiyo soko sasa hivi liko mtandaoni. Kwa nukta hiyo kwamba mtandaoni huko mtu akienda anapata kila kitu na yanaenda vizuri, tofauti na zamani tulivyokuwa tunaona mkikimbizana huko kwenye
Kwenye makampuni.
makampuni hayo.
Yes.
Na ndio anguko kubwa lilianzia hapo la makampuni haya ambayo na support nyinyi.
Yes, makampuni baada ya marehemu, makampuni mengi yalishuka sana kwa sababu wengi walikuwa wanaishi kupitia yeye. Alafu pia mfumo wa makampuni ulikuwa ni mfumo wa unyonyaji. Ile haki stahiki ya msanii ilikuwa haiwezi kupatikana. Sasa hivi ni wewe na akaunti yako unalipana na YouTube moja kwa moja.
Lakini kipindi kile kampuni makubaliano, unaweza kubaliana na mtu baadaye akakugeuka. Kwa hiyo ilikuwa kidogo inaimbisha sana soko la films. Ndio maana sasa hivi na zamani vitu vitofauti.
Sasa hivi na zamani ni vitu viwili tofauti, anasema hivyo Mr. Bingwa Gerard Marelo kutoka Bukoba anaomba kuuliza akaunti anayotumia Mr. Bingwa kupata filamu zake. Okay, asante, nimeona hapa ujumbe wako, lakini pia najaribu kuangalia hizi ambazo kwa sasa inanigusa mimi kwa muda huu. Nisome kama okay. Bana, kilichoandika si kilugha, bora ningekuwa cha kwetu kule Morogoro labda ningejua kukisoma kwake, lakini kilichoniandikia hapa nibidi nipige nani tu. Anaitwa Hamisi toka Tabora, Kaliua kule. Yeye anaona okay, kaze buti zaidi, hakuna shida. Nimeona hiko umekiandika kwa ukaribu, na jumbe zingine nyingi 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 ambazo zinazidi kumiminika hapa kwangu kuonyesha kwamba tupo na nyinyi. Leo hii nimekuambia nimeanza kivingine kabisa, na tuna mambo mengi ambayo tunaenda kuijadili moja kwa moja. Yes, tunasalia tena hapa, baadaye tarudi kusoma arafa yako, na bado hatujamaliza. Muda si mrefu kama nilivyokuambia, tutaenda kuangalia mazungumzo yetu ya Mzizima Dabi, lakini kwa sasa bado tunasalia hapa na Mr. Bingwa kuzungumza. Yes, Mr. Bingwa, tumeangalia kazi ambazo umezifanya ukiwa na Kijicho, lakini nimeambiwa nawe pia kuna kazi unazifanya nje ya Kijicho. Tuambie huko umejipanga vipi? Lakini mdau umemsikia hapa ananiuliza swali, mtu akihitaji kwenda kuzicheki hizo, umesema bahati nzuri kazi sasa hivi watu wanafuata
Mitandaoni. Yes, wa YouTube account yangu mimi natumia inaitwa Chachu Media One. Chachu Media One.
Okay.
Ukiandika hiyo hapo unapata mlolongo mzima wa film zangu. Zipo karibia movie hata 30 40 zinafika, ni nyingi sana. Lakini pia niseme tu kwamba yes, account imechukua vigezo majuzi kati tu hapa.
Na zishaanza kukulipa.
Kwa sababu kuingia paka kulipwa kuna mlolongo kidogo ndugu yangu.
Okay. Pana shughuli ndefu.
Yes, ndefu sana sikuficha. Alafu sanaa sasa ni mtihani sana.
Changamoto.
Yes. Kwa hiyo yes, ukiandika Chachu Media One unapata kila kitu pale kinachohusiana na Mr.
Tutaenda kuangalia huko, yeah.
Bingwa. Utaona filamu zangu, lakini pia kama ni mfuatiliaji mzuri wa Star TV, Kijicho utaniona mara nyingi sana napenda kuvaa kofia fulani hivi. Kwa hiyo
Kina Ojwangi.
na mashati makubwa. Kwa hiyo yeah, ukiwa mfuatiliaji mzuri utaniona.
Kuna shati makubwa wale, ndio.
Lakini pia kuna filamu yangu ya Kitabu cha Uchawi ambayo hii tena ni filamu yangu mpya kabisa na ndio maana nimetamani kuitambulisha siku ya leo.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo filamu ya kitabu cha uchawi ni project yako.
Yes, project yangu mwenyewe kabisa. Yes, mwenyewe kabisa.
Inahusiana na nini? Uchawi kwa aina nyingi bwana.
Yes, kitabu cha uchawi ni kitabu ambacho kina kurasa 7 za uchawi. Lakini story ni story ya kweli kabisa. Yes, na hizi kurasa zinatofautiana na makabila.
Ndio.
Na ndio maana ukifuatilia film hii ya kitabu cha uchawi nimetumia makabila tofauti tofauti, lakini kila kabila zina mila yake. Kwa hiyo zile tamaduni za asili za wazee wetu katika kuabudu na vitu vingine nimejaribu kuzitengeneza na kuzifunda katika kurasa 7 na kuleta tafsiri na kuleta maana na ili iwe na mvuto zaidi inapokuwa ikitazamika. Yes.
Sehemu gani wewe mwenyewe ume play part humo? Najua ndio hapa Mr. Bingwa namuona hapa.
Yes.
Sehemu gani ambayo ume deal nayo zaidi?
Mimi nimecheza kama mkubwa wa wachawi.
Kama mkubwa wa chao.
Lakini nilikuwa na uchawi wa kutoka Kongo.
Ndio hii?
Yes.
Ndio hapa.
Yeah.
Okay. Hapa mlikuwa mnaashiria nini?
Huyu ni mimi, huyu ni pango nyeusi ni mimi, lakini hapo pia tulikuwa tuna vita kati ya waganga na wachawi. Yaani kwa kijiji chetu sisi ilikuwa kila mwenye utawala, mwenye nguvu na mwenye uwezo wa kufanya chochote anachotaka yeye, lazima awe mshirikina. Kwa hiyo nilitengeneza katika staili hiyo, lakini pia nilikuwa kuna mauaji ya vifo vya ovyo ovyo, kuna misukule, kuna nini. Nimeweza tamaduni nyingi sana, nimefungua vitu vingi ambavyo ni katika jicho la giza ambalo watu hawezi kuona kwa haraka.
Hizi mnazofanyaga hapa, wakati mwingine unaonekana kama hapo unaona huyu mtu anavuka anashuka tu. Hii ni nini? Teknolojia gani ambayo mko nayo hivi sasa?
Uzuri wa hivi vitu vinaanza location. Ya maandalizi ya kila unachokiona ni location. Location ukichemka kushoot unachotaka kiwe, basi hata kwenye edit huko ndani lazima uchemke.
Okay.
Kwa hiyo huwa tunaandaa kwanza location kwamba nataka mtu aje katika staili gani. Kwa mfano hapo kuna muda mwingine tuko tunatengeneza, tunatafuta hizi compressor kwa ajili ya kupuliza vumbi.
Mtu akija vumbi akitua vumbi inuke.
Okay. Vumbi inuke.
Yes. Kwa hiyo kuna maandalizi yanaanzia kule. Kwa kuja kwenye edit kuna bosha vitu vichache. Kwa mfano kuna scene ya makaburini. Ile makaburi tulipiga moshi sehemu nzima kwa kutoka moshi. Kwa hiyo pale lazima una ubunifu tena wa kutengeneza viashiria vya kuinua ule moshi ile eneo. Kwa hiyo hii tunatengeneza, lakini pia kwenye edit vinawezekana tu.
Bwana, kitabu cha wachawi, kitabu cha uchawi ndio kikapo kiko hewani moja kwa moja kikiletwa kwako na Mr.
Bingwa.
Bingwa. Leo anakiachia rasmi, yote yapo ndani ya burudani, ndio maana tumekusanya na kuyaleta katika dimba hili na kuzungumza naye kwa ukaribu kabisa. Mimi niseme ni mtu bomba kweli kweli. Kuna changamoto nyingi mnakutana nazo, hebu tuambie changamoto zipi ambazo mnakutana nazo hivi sasa kwenye soko huku moja kwa moja, lakini kwenye kuandaa huku, japokuwa umetuambia soko sasa hivi limehama kutoka kule kwa Kanjibai na kudondoka moja kwa moja mpaka mtandaoni huku. Soko likoje hivi sasa? I mean, changamoto ikoje nyingine?
Changamoto kwenye soko. Changamoto ni ushindani mkubwa sana sasa hivi. Sasa hivi ushindani umekuwa mkubwa sana ndugu yangu. Yaani unaweza ukaandika story kabla hujaitoa mwingine nakatoa enda kufanana na ile ile. Kwa hiyo sasa hivi ushindani ni mkubwa sana, kwanza changamoto ya kwanza. Alafu changamoto ya pili, mfumo mzima wa teknolojia ni mtaji. Watu wengi wanafeli kwa sababu ya kuwa na uhaba wa kifedha. Kwa hiyo masponsor, supporter, media, vitu vingine kuvifikia lazima una nafasi. Ili kuipata nafasi lazima kidogo uwe na nguvu. Na nguvu zipo katika sehemu mbili. Kuna nguvu ya kufahamika na kuna nguvu ya fedha. Kwa changamoto kwanza kubwa ni hizi kwangu mimi. Lakini ukija kwenye muundo wa wasanii kusumbua location na vitu vingine, hadi masuala ya kuyahandle, kwa sababu binadamu hatufanani tabia wala hatuzaliwi sehemu moja. Kwa hiyo kule kuna changamoto zake pia. Lakini kikubwa zaidi ni uchumi.
Uchumi ndio changamoto kubwa sana ambaye anasema Mr. Bingwa hapa leo hii tukianza hivyo. Naendelea kusisitiza leo tunapata burudani kweli kweli. Tumeanza kutengeneza ubongo wetu katika ndani ya 18, tukihama hapa basi tutaelekea kwenda kutazama mashabiki tambo zao bwana zikoje. Wewe ni unafuatilia mpira?
Kwa asilimia chache. Yes. Yeah, kwa asilimia chache.
Shabiki wa timu gani?
Yanga.
Ah, Yanga. Okay.
Yeah.
Naona mlikuwa na sherehe ya harusi kubwa.
Yeah, ndugu yetu Azizi ameoa.
Ameoa.
Yeah.
Unaonaje bingwa wenu msimu huu mtautetea kweli?
Ya, kikubwa niseme tu kwamba ni maandalizi mazuri tu, inawezekana tukafanikisha.
Okay.
Lakini pia unafuatilia mpira siku hadi siku, ushindani nao pia unazidi kuona kabisa hapa tukichemka hapa itakuwa hivi. Yes.
Hebu wazungumza sasa na mashabiki wako. Ya leo kwa mara ya kwanza umekuja kutambulisha kitabu cha uchawi kiko pale. Wewe mwenyewe ni mchawi au natania? Twende kukaza huku moja kwa moja. Uzungumze nao kabrani ya kuja kuagana hapa.
Kubwa zaidi naloliomba kutoka kwao ni ushirikiano, supporter. Naomba nguvu ya kuweza kuniwezesha kwa tunachokifanya ni kidogo ili kiweze kuwa kikubwa. Kwanza mimi ni mtu ambaye ninaamini katika ndoto yangu, wapo wengi nyuma ambao wananitegemea mimi. Kupitia akaunti yetu ya YouTube Chachu Media 1 ambayo inahusika na masuala mazima ya films ambazo tunazitoa hapa. Ni vizuri zaidi mashabiki na watu wote ambao wanapenda kile ninachokifanya mimi wakifuatilia kule, lakini pia wasisahau kusubscribe, kucomment pia na kushare. Nguvu hiyo tu inaweza kunisaidia mimi angalau kwenye akaunti yangu nikaweza kupata kipato ambacho kitanifanya nifanye kazi kubwa zaidi ya hizi hapa. Lakini tokea mwanzo naanza mpaka nilipofika hapa ni mfuko wangu mwenyewe. Naomba sana support yenu.
Mchawi amepiga nukta hiyo. Mchawi, na mimi natamani kwenda kujifundisha uchawi. Sasa jiangalie, nikikutana na chawi kama mimi hapa inakuwaje? Sitakufanya kitu kibaya. Sina maana hiyo bwana, nakutania sana ndugu yangu. Nasema huyu jamaa anajua sana. Asante sana ndugu yangu, ujumbe wako nimeuona hivyo, jina sijaliona. Joshua kutoka Mwanza, Meko bro, huyu jamaa ametisha, ila madirekta wanatakiwa wawe na ujuzi zaidi na zaidi. Director wako ni nani au wewe mwenyewe bwana?
Yeah, mimi pia ni director, lakini pia director wangu mkubwa ni Hans. Yes.
Okay. Director Hansi ndio uko naye. Asante Yusufu Mshehe. Je, haya bwana, ngoja niweke kibindoni. Huyu ananiambia bro, samani bro, sisi wenyewe tunaweza ila hatuna msaada wowote. Anaitwa Johnny na Ibu toka kule Mbeya, Mbarali, Songwe. Sawa, mnaweza lakini ndio hivyo nafikiri Nasikia hapa anachokizungumza. Na mimi nimeanza hivyo na napiga nukta kwa wakati huu, lakini muda si mrefu tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuja kusonga mbele. Sasa tukirejea hapa tunaanza kwenda kutazama watu wanavyopapatuana kule taratibu hivi. Kuna kauli tata zimo ndani ya Mzizima Dabi.
Najua unajiuliza ni kitu gani tunaangalia kwenye simu zetu.
Ni Tunza Afya Chat, mfumo unaotoa taarifa za afya ya mama na mtoto kutoka Wizara ya Afya.
Una taarifa nyingi kuhusu mapishi yenye afya.
Na ushauri wa nini cha kufanya mtoto wako akiugua.
Na taarifa za jinsi ya kumsaidia mtoto wako akue kiakili na ajiamini.
Kujiunga Tunza Afya Chat, tuma neno habari kwa WhatsApp 0768 000 168.
Tunza Afya Chat, tuna chat kiafya.
Tunza Afya Chat.
Kiafya.